Wewe Paul, na haya maswala ya siasa za Kenya unataka kunigombanisha na marafiki zangu wa Kenya.
Lakini ni hivyo.
Sasa kwa sababu umeniuliza, sitaacha kulijibu, lakini nataka kuwa mwangalifu kwa sababu nina marafiki wengi sana wa kila upande wa kisiasa wa Kenya. Mpaka kufikia 2010 tulikuwa na urafiki mkubwa sana na Raila na ODM. Unga mkono, tulileta watu kuja kumsaidia kwenye kampeni za 2012. Kwa marafiki. Alikuja 2010 akiwa waziri mkuu, alikuja kutushauri. Tulikuwa tumetoka kwenye uchaguzi mkuu, tumeumizwa umizwa. Akaja akatuambia, nilikuwepo siku hiyo, akatuambia bwana, nyie bado hamjaumizwa nyie.
Kwa hivyo Raila aliwapa moyo.
Alituambia mnalialia, hamjaumizwa bado. Maanake alituuliza, kuna yeyote aliyeuawa? Hapana. Kuna yeyote aliyefungwa amepotezwa? Hapana. Kuna yeyote aliye kwa detention? Hapana. Mnalialia nini? Siku mkianza kuokota maiti au mkianza kuuliwa nyie, hapo ujue mmefika mahali ambapo kweli mko vizuri. Alituambia nani? 2010 hiyo. Kwa tulimuunga mkono mpaka 2012. Baada ya hapo 2015, kumbuka alikuwa waziri wa miundombinu, akakutana na waziri wa miundombinu mwenzake anaitwa John Pombe Magufuli, wakatunga urafiki. 2015 Raila akamuunga mkono Magufuli. Na Magufuli alipoanza kutuumiza vile, tulipata shida sana kwamba huyu ambaye alikuwa rafiki yetu wa karibu, tumemsaidia, tumepeleka timu za kampeni, anaungaje mkono mambo ya huyu Magufuli? Mimi nilikuja Nairobi hapa Novemba 2019. 2019 bado mgonjwa, nilikuwa bado niko hospitali. Nikitoka hospitali nakwenda Nairobi. Nimetoka Ulaya kuja Nairobi, ilikuwa ile siku wanatengeneza ile ripoti ya BBI. Tarehe ripoti ya BBI inazinduliwa rasmi, nilikuwa Nairobi hapa.
Nakumbuka alikuhoji siku hiyo.
Yes.
Naam.
Nilikuwa nakuja kumuona, ulinihoji ndio. Unaona tulivyo marafiki. Kuja kumwambia baba, we baba, huyu mtu wako anatumaliza. Niangalie. Niangalie, angalia alivyonifanya. Na alisikitika sana, akaniambia bwana, nitafanya nitakachoweza. Nitakuletea majibu. Na anasema alijaribu kumzungumza, ilishindikana. Kwa hiyo tuna uhusiano huo. Na tulitambua kwamba ana uhusiano huo na Magufuli. Hasa katika uchaguzi uliofuata wa 2017, katika mazingira ambayo hayo niliyokueleza, tungesaidi na nani? Huyu ambaye ni rafiki wa huyu anayetuua, au tungesaidi na wale ambao walikuwa wanataka kutusaidia? Wakati uchaguzi ule 2017 unafanyika, mimi nilikuwa hospitali hapa Nairobi Hospital, na serikali ya Kenya ya wakati huo, ndio maana nasema na marafiki zangu wengi sana, wapo ambao wako Ikulu sasa, wako bungeni sasa, mawaziri, magavana, maseneta, manini.
Kwa hivyo uko nyumbani.
Niko nyumbani, walikuja kuniona hospitali. Baba alikuja kuniona hospitali na wengine wote hao. Kina rafiki yangu Dennis Itumbi, na wengineo wengi tu, kina Mama Martha Karua. Hawa ambao walionyesha mshikamano na sisi, wakasema huyu mtu ameletwa hapa amejeruhiwa hivi, Watanzania wanataka kumuua, sisi tutamtibu na tutahakikisha yuko salama. Mimi namheshimu sana baba, Na natambua mchango wake katika kuifanya Kenya ya kidemokrasia kabisa kabisa kabisa. Na hiyo ni inspiration kwetu. Ametupa mafundisho mengi sana, tunajifunza kutoka kwake na tunajifunza kutoka kwa wengine wa upande wa pili vile vile, wengi tu ambao wamejitolea katika nyakati mbalimbali. Vyombo vya habari kama vya kwenu mmesimama wakati kipindi kigumu kabisa miaka ya 80, hamkuwahi kupoteza kauli yenu kama vyombo vya habari huru. Wanasheria wa Kenya, mimi mojawapo ya sababu zilizonifanya niwe wakili ni kwa sababu ya wanasheria wa Kenya, kina Paul Muite, kina Kamau Kuria, kina James Orengo, na wataja wote na wafahamu. Unanifahamu? Kwa sababu walisimamia upande wa haki katika mazingira magumu kabisa ya kisiasa ya Kenya. Kenya ni katika jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi pekee ambayo tunaweza tukasema bila kupepesa macho kwamba kuna uchaguzi wa kidemokrasia Kenya. Haina maana kwamba hakuna shida, lakini kukiwa na shida Wakenya watasikilizwa, wasiposikilizwa wataenda mahakamani. Na wakienda mahakamani, rais hatanyanyua simu na kusema kumwambia jaji mkuu nataka uamue kesi hii hivi au vile, kwa sababu majaji wa Kenya wako huru. Ukiangalia ukanda mzima huu, wapi kuna nchi yenye utaratibu kama Kenya? Uganda, Tanzania, Rwanda au Burundi au Sudani ya Kusini. Kwa hiyo ni muhimu nyie wa Kenya kama Wakenya, kazi huwa ni nchi huwa ni kazi inayoendelea kuiboresha. Mna wajibu wa kuiboresha zaidi, lakini msije mkasahau kwamba kwenye huu ukanda wa bara la Afrika nyie ni viongozi wetu. Msije mkasahau hiyo, msije mkafikiria kwamba mambo yenu hata kama yanahitaji improvement yako sawa na mambo ya ukivuka mpaka wa Namanga.
Lakini unaposema tunahitaji labda maboresho fulani ya hali, lakini Kenya saizi hali ya uchumi iko juu sana na kadhalika, na hata baadhi ya wafanyabiashara wamehamia kule Tanzania kutokana pengine Tanzania ina mazingira bora kiasi ya biashara. Hilo unasemaje?
That must be a sight to behold. Kwamba mfanyabiashara wa Kenya amehamia Tanzania. Tanzania ukiwa mfanyabiashara, kwa uzoefu tu wa miaka hii mitano ya nini, serikali inaweza ikakamata mali yako, ikakamata akaunti yako, ikakamata viwanda vyako, maduka yako, ikakukamata na wewe mwenyewe, ikakufungulia mashtaka mengi ya uongo, ikakufilisi. Mfanyabiashara wa Kenya anaenda kufungua biashara Tanzania.
Kuna wawekezaji wamekuwa hapa kulingana na taarifa ambazo tunapata, lakini wamehamia Tanzania, wanasema mazingira kidogo ya biashara huko wanaona tija inakuwa afadhali. Uamini?
Mimi ni Tomaso kwenye hilo. Kwenye hilo nitaamini nikiona. Nitaamini nikiona, kwa sababu mazingira ya kibiashara ya Kenya juzi hapa nikiwa nje nikitaka kujua tu, ngoja nikwambie.
Lakini kabla uniambie, kuna baadhi ya watu kwa mfano mafuta yamekwenda juu sana pale Namanga wamekuwa na hata hizo picha zimekuwa kwenye runinga, watu wa hapa KTN na mashirika mengine yamefuatilia, watu wanaenda upande wa Tanzania kununua mafuta kwa sababu ya bei ya mafuta kuwa juu kwa mfano.
Hiyo sikatai kwamba pengine mafuta yamepanda bei. Sisemi hamna, sijasema hamna tatizo. Nimesema kwamba msijilinganishe na watu ambao hamlingani nao. Msijilinganishe na watu ambao, msifuate ile msemo kwamba au fuata ule nani, ukiona kwako kuna ungua jua kwa mwenzako kuna teketea. Tanzania kuna teketea. Nyie mnahangaika hapa mnasema moto moto moto. Wakati niko kwenye hii ziara, niko Ulaya au niko Marekani, serikali ya Kenya imeondoa masharti ya visa kwa wasafiri, mtu yeyote anayetoka Afrika kutembelea hapa. Sijui kama nimesoma vibaya au nini. Hiyo serikali inayotoa masharti ya visa inataka watu waje Kenya, walete pesa, waje wafanye biashara hapa.
Ufikiri inaweza kuwa inafanya hivyo kwa sababu wengi wamekimbia,
Tanzania nilikuwa naambiwa na mtu leo, Mkenya ukienda Zanzibar leo unalipishwa sawa, unalipishwa ushuru wa ukiingia Zanzibar unalipishwa sawa na Marekani au Mwingereza au Mrusi anayekwenda Zanzibar. Mzanzibar akija Kenya hahitaji visa, haambiwi toa hela. Mimi nakuja Nairobi hapa, kila mtu ananishangilia. Hapo nani ilikuwa airport leo asubuhi, hapa mheshimiwa umetoka wapi alfajiri hii? Wananifurahia. Hakuna shida hapa. Kwetu nyie wa Kenya unalipishwa shilingi 80,000 na ngapi sijui naambiwa kwenda Zanzibar, katika nchi ambayo ni Jumuiya ya Afrika Mashariki. Halafu mnalalamika Tanzania iko afadhali. Are you people serious? Are you serious? Sasa nije kwenye mafuta. Ninafahamu kuna malalamiko sana kwamba maisha yamekwenda juu sana hapa, ushuru kila mahali. Sisi tunaita tozo. Rais wetu anaitwa Mama Tozo. Kama angekuwa huko angeitwa Mama Ushuru.
na hata rais wetu kuna watu wanamuita Zakayo ya ule wa Biblia. Ushafahamu?
Sasa wa kwenu ni Zakayo, wa kwetu ni Mama Tozo.
Naam.
Ushuru kila mahali, maisha ni magumu ajabu. Watu wanaumia sana nani Tanzania, wanaumia sana. Bei ya mafuta Tanzania, sisi ambao mafuta yetu yanaingia Dar es Salaam hatuhitaji kuyapitisha kwenye nchi nyingine. Bei ya mafuta Tanzania ni kubwa kuliko Rwanda, kuliko Burundi, kuliko Uganda, kuliko Zambia, kuliko Kongo, ambao wanayapitishia Dar es Salaam, wanayapitisha kwenye hiyo nchi kubwa hiyo, wanaenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo shida za hapa msije mkajilinganisha sana na watu ambao wana shida kubwa zaidi. Nyie mna mahali pa kulalamikia, mna bunge imara la vyama vingi, mna vyombo huru vya habari, na nyie wa Kenya mko huru. Kikiharibika hapa mnaingia barabarani kulalamika, kuandamana, na serikali inasikiliza. Tanzania hakuna pa kusemea kwa sababu hatuna bunge. Bunge lile ni la kupiga muhuri na makofi kwa mambo ya mama tozo. Kwa hiyo yes, kuna matatizo, lakini kwa maoni yangu mie, labda utasema wewe mgeni huelewi, lakini kidogo nachokielewa cha Kenya hii ukilinganisha na huko kunakoteketea kwetu, hapa kuna afadhali sana kwenye maeneo mengi. Na nikisema hivyo sina maana kwamba namtetea Rais Ruto na serikali yake au na waunga mkono, hapana. Nazungumza tu ukweli ninaofahamu.
Mbali na Kenya, katika hizi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, umewahi kujaribu kutafuta msaada ama msaada tu sana sana pengine wa kisheria ama maelezo kuhusu namna ya kukabiliana na hizi changamoto ambazo unasema upinzani kwa mfano uko nazo, unakabiliwa nazo Tanzania?
Ukienda Uganda, rafiki yangu na rafiki yetu Bobi Wine anafanyiwa kama tunavyofanyiwa sisi Tanzania. Ukienda Rwanda, marafiki zetu wa Rwanda wako gerezani. Ukienda Burundi, mambo ni hivyo hivyo. Mahali pekee ambapo tunajihisi salama katika Afrika Mashariki ni Kenya. Wewe unazungumza na mimi kwenye KTN. Nimekutumia message, kaka Paul nakuja Nairobi. Lazima tuzungumze. Dar es Salaam hutaniona nimekaa hivi na Watu wa televisheni, iwe Azam, iwe ITV, iwe KBC, wananiogopa kama ukoma. Sio kwa sababu sina cha kusema, ila watafukuzwa kazi kama sio kufanyiwa mambo mabaya zaidi. Kwa hiyo tukija Kenya tuko salama, tuna uwezo, tuna uhuru wa kuzungumza yale ambayo hatuwezi kuyazungumza nyumbani, au tukiyazungumza hutayaona kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nyie msijichape viboko sana, mfikirie tu mtaani kwenu huu majirani jirani kukoje, halafu ndio mseme tunahitaji kufanya improvement, lakini angalau waandishi wa habari wa magazeti hayafungiwi kama yanavyofungiwa Tanzania.
Hali ya demokrasia iko aje Zanzibar? Zanzibar kwenye manake jamhuri ni sehemu mbili.
Hali ni mbaya sana. Nikwambie tu, katika Zanzibar kuna watu wa daraja mbili. Kuna watu ambao ni Wazanzibari, kila mtu anasema hana shaka na Uzanzibari wao, ila hawawezi wakapiga kura kwa sababu wanaambiwa ili wapige kura lazima wathibitishe kwamba wamekaa mahali hapo wanapotaka kupiga kura kwa miaka isiyopungua 3. Uraia wao hauna shaka, Uzanzibari wao hauna shaka, lakini kama hujakaa hapa miaka 3 hupigi kura. Na kwenye uchaguzi mkuu uliopita maelfu ya watu ambao walikuwa wameandikishwa tayari kwenye daftari la wapiga kura la mwaka 2015 walienguliwa kwa kutumia haya masharti ya nini? Ya ukaazi. Kwa kuna madaraja mawili, kuna two classes za watu Zanzibar. Wazanzibari wenye haki, Wazanzibari wasiokuwa na haki. Wazanzibari, ukiachia hayo makundi mawili, kuna Wazanzibari ambao wameambiwa hivi, nyie mtakuwa wapinzani milele, halafu tukishamaliza tunawapa nafasi ya makamu wa rais ambaye atapeperusha bendera na atapigiwa saluti na pengine atalipwa mshahara na nini, lakini madaraka hana. Kwa hali ya kidemokrasia Zanzibar ni ya hovyo kabisa.
Lakini hiyo nafasi ni ya kikatiba.
Kwani katiba ni nini? Kwani hamkuwa na katiba hapa iliyokuwa na section 2A ya Kenya iliyosema fuata nyayo? Haikuwepo. Kwani hakukuwa na katiba mahali iliyokuwa inasema huyu rais ni wa maisha? Kwani hakukuwa na katiba iliyokuwa inasema kwamba chama pekee ni Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo iko kikatiba, ndio. Hiyo katiba iko sawa.
Kumekuwa na viongozi wastaafu, marais wastaafu, kina Mkapa, Mkapa alikushafariki, kuna Kikwete, kuna Mwinyi, na vile vile kumekuwa na viongozi ambao waligombea urais katika upinzani, kwa mfano nafikia Fred Lowassa na kina yani nataka sasa nataka kukuleta hapo.
Kuna Mwinyi, kina Lowassa, kina mimi. Mbona unisemi mimi?
Sasa wewe hawa viongozi umepata nafasi kina Slaa na kadhalika, umepata nafasi ya kuzungumza nao kwa kutafuta ushauri wakati fulani,
Kuna viongozi ambao huwezi ukawaona ukiwa kwenye siasa za upinzani kama mimi.
siasa za upinzani ama siasa kali za upinzani?
Siasa za upinzani, sidhani kama mimi nina siasa. Sijawahi kusema tuchukue silaha tupindue serikali. Nimesema tufanye chaguzi za kidemokrasia. Kama hiyo ni siasa kali, then nimekosea. Nina siasa kali. Huwezi ukawaona hawa marais wa zamani. Huwezi ukamwona Kikwete, huwezi ukamwona Mwinyi. Hawawezi wakaonekana na watu wanaoipinga CCM. Kwa hiyo sijawahi kuonana nao. Kuna watu ambao nimeonana nao. Waziri mkuu wa zamani Mzee Warioba, nilienda kumsalimia wakati mara tu baada ya kuchaguliwa mwenyekiti wa chama cha mawakili wa Tanzania Bara. Na Mzee Warioba amekuwa ni Katika viongozi wetu wa kitaifa, katika wazee wetu wa nchi, Mzee Warioba nafikiri ni mzee pekee ambaye bado anahangaika na nchi hii, anahangaika na matatizo ya nchi hii. Kwa hao ambao bado wanahangaika, bado wana kauli. Wengine wote hawa wapo wamekata kauli, hawawezi wakakemea lolote. Warioba hajakata kauli. Kwa hiyo nenda kumwona.
Na Lowassa?
Lowassa ni mgonjwa, nasikia ni mgonjwa, yuko hospitali Afrika Kusini muda mrefu sana.
Naam.
Wengine wote hawa wamekata kauli kabisa.
Mwisho, maoni yako kuhusu haya mapigano kati ya Israel na Palestina unasemaje?
Katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema hivi siku chache zilizopita. Alisema kwamba haya ambayo wameyafanya Hamas, pamoja na ubaya wake kuua raia na nini, lakini sio mambo ambayo yamejitokeza tu, yana historia yake. Ameshambuliwa sana na balozi wa Israel, Umoja wa Mataifa amemwambia ajiuzulu, ametukanwa sana. Kinachotokea Gaza leo kina historia yake, na historia yake ina zaidi ya miaka 70. Inaanzia 1948 taifa la Israel lilipoanzishwa kwenye ardhi za Waarabu. Taifa la Israel limeanzishwa kwenye ardhi za Wapalestina kwa kuwafukuza Wapalestina kwenye maeneo yao. Ni wakimbizi Misri, ni wakimbizi Syria, Lebanon, Jordan, ambao hawakukimbia walipelekwa Gaza, wamepelekwa ukingo wa magharibi wa mto Jordan kule Ramallah na maeneo mengine. Gaza ni gereza. In fact, kuna watu wamesema Gaza ni concentration camp. Concentration camp kama zile za Wayahudi wakati wa Hitler. Kila kitu kinadhibitiwa na Israel. Chakula hakiingii bila Israel kuruhusu. Maji hayaingii bila Israel kuruhusu. Na imekuwa hivi for decades. Ukingo wa magharibi wa mto Jordan kule waliko Mahmoud Abbas na Palestinian Authority, Waisraeli wametengeneza makazi ambayo kwa sheria za kimataifa, kwa maamuzi ya Mahakama Kuu ya Kimataifa ICJ, hayo makazi ya Wayahudi West Bank ni makazi haramu. Wamechukua zaidi ya 40% ya makazi ya Waisraeli, ya Waarabu. Jimmy Carter, rais wa Marekani, aliyefanya wezesha makubaliano kati ya Israel na Misri yaliyofanya Israel ikaondoka ukanda wa Sinai mwaka 78, alipowakutanisha Anwar Sadat na Menachem Begin, waziri mkuu. Jimmy Carter ameandika kitabu anasema Palestine, peace not apartheid. Kinachofanyika katika maeneo ya Palestina ni apartheid. Haya ni maneno ya rais wa Marekani, rafiki wa Israel. Waarabu, ukienda ukingo wa magharibi huwezi ukaenda kilomita 2 bila kukutana na roadblock ya wanajeshi wa Israel na kitambulisho na nini. Hamna tofauti na Mabantustan ya Afrika ya Kusini wakati wa ubaguzi. Ndio maana wanasema Israel imekuwa ni apartheid state. Sasa haya yanayofanyika, yanayotokea, hiyo ndio context yake. Huwezi ukaelewa kwa nini hawa Hamas wanafanya haya bila kuelewa yote hayo. Kuna maamuzi ya Umoja wa Mataifa. Kuna azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, azimio namba 242 lililosema hivi: Israel Iondoke katika maeneo ya Waarabu iliyoyakamata baada ya vita ya siku 6 ya mwaka 67. Kwa sababu hayo maeneo ni maeneo ya Wapalestina. Raia wafanya kitu kibaya sana, kuua raia, watoto, kina mama, nini ni uhalifu wa kivita kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Israel wameua wangapi katika hizi wiki mbili za nani? Wameua wanawake, watoto, wazee, waganga na nini, wangapi? Figa ya leo ambayo nimeiona kwenye televisheni leo, televisheni ya Ufaransa, ni watu 10,500.
Watu wengi.
Wanawake, watoto. Wanafukuza watu. Leo wamesema, nimeona kwenye televisheni again, msemaji wa jeshi la Israel anasema leo peke yake wameondoka wa Palestina Northern Gaza, wa Palestina 50,000. Ingefanywa Ukraine, hiyo kelele ya dunia ingekuwa kubwa sana, ingeitwa ethnic cleansing. Inafanywa na Israel, haiitwi ethnic cleansing. Haya ambayo Waisraeli wanayafanya Gaza yakifanywa Ukraine ni kelele dunia nzima, ni genocide. Yakifanyika kwa Waarabu kwa huo ndio msimamo wangu. Tufuate sheria za kimataifa bila upendeleo.